Makosa ambayo amekuwa akiyafanya mchezaji na beki wa kujilinda wa timu ya Simba Sports Club ambaye anafahamika kwa majina kama vile Che Malone Fondoh ni makosa ambaye huwezi kuyaruhusu, hata kama ni mwalimu, huwezi kuyaruhusu kuyaona katika mechi kubwa, hasa mechi za uamuzi, mechi ambazo unahitajia tu upate ushindi wa aina yoyote. Tulitazama mechi dhidi ya Constantine, Simba anafungwa hapa nyumbani. Tumeiona mechi dhidi ya Faction, Simba anafungwa goli. Tumeiona dhidi ya Bravos, yule yule mchezaji anafanya makosa na anafanya makosa katika crucial game, crucial positioning. Na mwana anajaribu kupiga pass, miss pass ambaye alikuwa anampigia Kamara. Kamara akachanganyikiwa, Hamza naye pia amechanganyikiwa. Ni mchezaji ambaye amekuwa akifanya makosa ambayo yatakuwa yanampa mwalimu wakati mgumu wa kufanya uteuzi wa kikosi cha kwanza. Wachezaji wa mashabiki wa Simba wanataka mwalimu amdrop, na siku zote wakati mwalimu anamdrop mchezaji, ile confidence ya mchezaji huwa inashuka chini, na nahisi ni vyema ameomba wanasimba msamaha na hatarudia makosa ambayo tumeyazoea siku zote. Sifa ya beki ni kupura mpira wakati wa hatari. Kujiaminia zaidi kwa beki kupita kiwango huwa yanaigharimu timu, na tumeiona kwa mchezaji Che Malone Fondoh, makosa ambayo amekuwa akiyafanya yameigharimu Simba magoli matatu katika mechi hizi ambazo wamecheza, mechi za CAF Champions League. Na awamu wanaelekea Simba ni awamu ngumu. Ukifanya makosa basi unaadhibiwa, mpinzani anakuadhibu na huyu na uhakika wa kurejea katika mchezo. Iwapo Simba ana uhakika wa kushinda na kufunga zaidi ya magoli 4, mchezaji akifanya makosa katika safu ya ulinzi hamna shida. Simba mwenyewe bado anajitafuta, anafunga vigoli moja moja. Utamsaidiaje iwapo wewe beki unafanya makosa ya kuigharimu timu? Pale pale Bravos Simba alikuwa amekufa. Bahati nzuri Leonel Ateba akaiokoa siku ya Simba pale Luanda.